Naam, tukiachana haya mtazamaji, ni kwamba wapelelezi jijini Nairobi wameanzisha uchunguzi baada ya mwili wa mwanamke wa umri wa miaka 23 kutambuliwa ukiwa umetupwa kwenye msitu karibu na makaburi ya Langata.
Na mwili huo ulikuwa na majeraha mabaya ikiwemo ishara za kudhulumiwa kimapenzi.
Na kama anavyoarifu Franklin Wala ni kwamba polisi wanakusanya ushahidi kuwatafuta wahusika wa mauaji ya msichana huyo.
Hatua chache na makaburi ya Langata hapa Nairobi. Maafisa wa upelelezi kutoka Nairobi area wakijumuisha wenzao wa Langata wako katika pilika pilika za kuchunguza mauaji ambayo yameripotiwa hapa. Mwili wa msichana wa umri wa miaka 23 ulipatikana katika msitu huu ukiwa uchi na majeraha ya kudungwa kwa kisu mara kadhaa. Polisi walieleza msichana huyo alikuwa amedhulumiwa kimapenzi pia. Kando na mwili kulikuwa na kisu, nguo zake za ndani na kitambulisho. Uchunguzi unatarajiwa kubaini iwapo msichana huyo alidhulumiwa hapo na kuuawa au mwili ulitolewa kwengine na kuletwa kwenye kichaka hiki. Msichana huyo ametambuliwa kama Nancy Boke Chacha.
Ni kama alidungwa visu, juu nguo zake zimeraruliwa zenye amevaa. Ni kama pia alirepiwa, juu hana nguo za huku chini, ako tu na sweta hapa juu.
Uchunguzi wa polisi unarejelea hatua zake za mwisho kuwatafuta watu wote aliokuwa nao kabla ya kuuawa ili kuwasaidia polisi kupata ukweli.
Hatujui ni nani amemuua. Nimetoka kumwona hapo ndani. Ameuliwa kifo kibaya jamani, ameuliwa kifo kibaya, sijui nani amemuua.
Darubini ya maafisa wa upelelezi sasa inazingatia kukagua eneo hili ili kudukua na kutafuta ushahidi utakaowasaidia kumtia mbaroni mshukiwa wa mauaji. Franklin Wala, Runinga ya